Kwa sababu jamii kubwa ya huku Siaya na kwingineko watu wameghafilika, wengine wamesilimu kusilimika. Baadhi ya watu huku wamesilimu na hawafahamu Uislamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Uislamu una nguzo tano. Nguzo tano. Ukiwa basi umesilimu, tambua Uislamu una nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah. Pale unaposilimu, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, unaposilimu naambiwa sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Hii ni shahada, hii shahada ni nguzo ya kwanza katika Uislamu. Maana yake kwa Kiswahili ni kuamini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Kwa sababu ndugu zetu ambao kwamba sio Waislamu wana itikadi na wana imani kwamba miungu ni watatu. Ndio pale utapoona mtu anasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini katika Uislamu ni Allah peke yake. Mwenyezi Mungu ni mmoja pekee, la sharika la wala mithla la wala wazira la. Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, hana mfano wake. Mwenyezi Mungu hana waziri. Mwenyezi Mungu hana mshirika anayemsaidia. Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Ndio pale shahada ambiwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na pia hii shahada ni kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu na ni mjumbe wa Mungu. Ya pili, iqami sala. Hii ya pili ndio nguzo watu wengi wameghafilika na wamesahau, ni kusimamisha swala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hii swala mada yake ni ndefu sana, na ningependa nizungumzie kuhusu umuhimu wa swala. Katika nguzo tano hizi za Uislamu, tusimame hii sehemu ya swala. Watu wameghafilika na swala. Tunaswali freestyle, tunaswali tunavyotaka sisi, tunaswali mpaka tushikwe na shida, tunaswali mpaka tufatwe, tunaswali yani tunaswali basi tu. Lakini swala, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ina ujira mkubwa sana katika maisha yako. Angalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atuambia, rakaataini qabla alfajri khairu ila dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla ya salatu alfajri, kabla ya salatu subuhi kuingia, ukaswali rakaa mbili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad anatuambia ni bora kuliko dunia na vilivyo ndani yake.